Usaliti, bribe, taking people for granted. This is the reasons why UDA lost in Ol Kalou. Point number one, usaliti. Mount Kenya walisikianga like wamesalitiwa time yenye Ruto alianza kufukuza Riggy G. And do you know why? Ruto alikuwa na hiyo ama alikuwa na hiyo uwezo ya kusema that hapana, msi impeach Riggy G, msi impeach Rigathi Gachagua. Mind you, huyu mwenye ameimpeach alimpigania sana. Mnaweza kumbuka time yenye Rigathi Gachagua alikuwa anashikwa, hiyo time Ruto alikuwa anasema hapana, unaona huyu mngwana ni kumwingilia na mwingililia because wanaona ni kunisaidia ananisaidia.
Na mimi nataka nimwambie rafiki yangu Uhuru, hata wewe wachana na huyu mzee.
Umekuja umeniwekelea makesi ya uongo, umekuja umeninyang'anya pesa yangu.
Wewe kuwa muungwana, tulikuunga mkono wakati ulikuwa rais wetu.
Of late tumeona hata kuna clip yenye Ruto mwenyewe anasema ati Gachagua aliiba food ya relief food, na pia wenye walikuwa wanasema hivyo na wanasupport Ruto kusema hivyo, mmoja wao ni Gladys Wanga mwenye juzi tumeona food ya hiyo relief food imepatikana wapi? Kwao, kwa mama yake. Nao Mount Kenya wali feel like wamekuwa betrayed, hata kama mwenye alireplacewa na yeye ni son of Mauti in this government, mwenye alikuwa dem, ni kama ilikuwa ndoa, this was marriage. Mwenye alikuwa dem alikuwa Rigathi Gachagua, bwana ndiye alikuwa nani? Ruto. So huwezi achana na sister mmoja wa hiyo familia, mkosane na yeye umwaibishe nini, then ufeel like unataka bado kuendelea na familia yako, uendee sister yake. So hiyo ndio Mount Kenya wanaonanga like hii ni usaliti. Na hiyo ndio point number one yenye ilifanya UDA wapoteze pale hivyo Ol Kalou. Point number two, bribery ama taking people for granted. Unajua aje, by the way, kulikuwa ati hakukuwa na barabara huko, kulikuwa na vitu mingi zenye gava ingekuwa imesaidia kitambo, but how comes hii election juu kulikuwa na by election mtuletee hizo vitu hiyo time? That's why watu waliona hapana, hawa watu ni kutubribe, wanatubribe. Ni kama venye saa hii unaendaga unapata maybe kwa traffic upate kuna mtu mwenye amepitia mahali haifai, unaona, instead of yeye mwenyewe ashikwe, yeah, anapatiana nini? Bribery. Ndio sasa hiyo mambo iishe. So hivyo ndio UDA walifikiria like wataweza Ol Kalou, because tell me why barabara ilikuwa si ati barabara ni kukuja imekuja. Unajua, ingekuwa ati barabara ati hapo hakukuwa, ilikuwa ati kichaka hapo hivyo, ilikuwa msitu, kulikuwa na mto hapo hivyo, gava ikuje na way ati yenye itasongesha mto ama itatengeneza barabara kwa hiyo msitu, hiyo mngesema imeleta nini? Imeleta development. But barabara ilikuwa, mbona hiyo time gava iko inafikiria ifanye hivyo? Mind you, hiyo barabara hata wangeulizwa kitambo, unajua wangesema aje? Wangesema hiyo ni kazi ya nini? Ya county government ama hiyo ni kazi ya MP. But sasa mbona inafanywa na national government kama sio bribe? So watu waliona like hapana, hawa watu wanatu take for granted. Yes, tutachukua, tutakula, tutatumia hizo gas, but hatutawavutia. The reason be ni kutubribe, mnatubribe. Hiyo ndio number two. Reason number two, kitu yenye watu walifanya waboeke sana na UDA ni ati kuwa this government inatumia the people from that one region kupigana wao wenyewe.
We are not dealing with an ordinary matter. We are not dealing with an ordinary man. We are dealing with a black man with a very black heart.
Nasikia kuna mtu anazunguka huku ati anawaambia yeye ndio atawaambia nani mtachagua.
Hawa watu wa Kiambu milima wanaona ni Ngong Hills na Kilimambogo, na wamesema wao they are a region by themselves. Kiambu ni region mzima ikiwa peke yake.
Mimi nataka kusema kwa sauti, wa Meru sio wa Kikuyu. Mimi nataka kusema kwa sauti, wa Embu, wa Mbeere, wa Tharaka, wa Chuka, Wegembe, wa Tigania, wa Imenti, ao sio wa Kikuyu.
How? Angalia mtu kama MP wa Kikuyu, angalia mtu kama CS Ruku. Time yenye unasimama unasema that kukuwe na Mount Kenya West, kukuwe na Mount Kenya East, nyinyi mjikalishe huko, hatu mind about hii election ya hii by election ya Ol Kalou, sisi tuko side yetu, mara sisi si wa Kikuyu. Hiyo ni kutenganisha watu, unajua. Na kuna part Rigathi Gachagua alikuwa amesemanga that mimi tulikosana na Ruto time yenye niliona anaanza kugawanya hawa watu wa mlima.
Na ndio agree na that point. Mbona Ruto aliendea Kindiki? Mbona hakuendea mtu mwingine? Mind you, time yenye kulikuwa na impeachment, Mount Kenya walikuwa wamesema hiyo kitu, hata hiyo kiti hatuitaki. Walikuwa wamesema hawataki hiyo kiti ipatiwe mtu mwingine. But Ruto aliona hapana, acha niendee hii side. Ndio aone kama anaweza gawanya mlima. Unaona kama ni jokes. Kumbuka Kimani Ichung'wah alikuwa amesema aje juzi? Alisema nini? Alisema Kiambu haiko Mount Kenya. This government inatumia watu wa region moja kuwapiganisha watu wake, na sio Mount Kenya peke yake. Hebu angalia place kama Western. After baba amekufa, sai ODM imegawanyika mara mbili. Unasikia kuna Waluhya, kuna Wajaka that wanapigana. Unasikia Wajaka wakisema hapana, sisi hatuwezi support Sifuna. Sifuna nao Waluhya wanasema sisi tuko nyuma ya Sifuna. Time yenye baba alikuwa, hiyo part yote ya Western, hadi Kisii ilikuwa ina support ama ilikuwa inaongea na sauti moja. But hebu angalia saa hii. So hiyo ni point number 3, that this government inatumia their own, inatumia, inaenda ina select watu wanapigana kwao wenyewe. So hiyo ni point number 3 yenye ilionekana that Ol Kalou walionea mbali sana, wakajua watu wenye wanatumwa wakuja tupige huku ni watu wetu wanatumika na gava. So kwa nini tupatie hii gava kama inatupiganisha sisi wenyewe? Point number 4 ni kila saa Ruto kureply venye Gachagua amesema. Mbona ushinde ukishindanilia na mtu kama Riggy G instead ya wale wenye wako chini yako wa concentrate na yeye? Alafu we mwenyewe ukireply ama ukimrudishia, you are bitter. Yes, Riggy G ni ako bitter zaidi, but pia ukimreply unakuwa that you are even more bitter than mwenye uli heartbreak. So hiyo ni kitu yenye pia yenye ilifanya watu wa Ol Kalou waone hapana, because ungenyamaza, Ruto angenyamaza aone hapana, Rigathi akisema hivi mimi sitakuwa namjibu, nitakuwa tu nikinyamaza. But sasa Riggy G akisema hivi, yeye anakujaga tu ana attack Riggy G. Mind you, unajua sasa hawa watu wa mlima sai wako after Riggy G. Ni kama time ya baba. Baba ukiongea kitu yani baya kuhusu baba, watu wote wa Western walikuwa wanakuchukia. Sasa hivyo ndo imefika mlima, na wenye bado hawaamini sasa itabidi wameamini because waliona. So mlima iko hivyo. Time yenye Ruto anakuja ana attack Riggy G, anaendelea bado kuudhisha wale watu wa mlima because bado wako walipenda Riggy G wao hata kama alifanyiwa hivyo. So Ruto kama alikuwa mjanja, unaona hata before hiyo by election angekuwa tu akinyamaza. Mliona pia akiingililia mambo ya familia ya Riggy G.
Mimi nataka niwaulize, huyo mjamaa, si yeye alienda kwa kitanda ya ndugu yake, kitanda ya ndugu yake akiwa mgonjwa, akaenda akabadilisha will ya ndugu yake? Wewe umeenda ukatia mimba watoto wawili, wawili, watoto rika ya watoto wako, alafu hawa watoto ukawaua, alafu unatuambia mambo ya mauaji. Muuaji ni nani?
Hiyo ni point number 4 yenye Ol Kalou waliona hapana. Ujue saa hii Ruto akireplyia Gachagua sana sana anakuanga akireplyia Wakikuyu, na hivyo ndo Kikuyu wanajua. So hiyo ni point yenye ilifanya pia pale hivyo Ol Kalou wapoteze hiyo kiti. Point number 5 yenye ilifanya bado alose pale hivyo Ol Kalou. This is the point number 5. Kutuma goons. Unajua pale hivyo Ol Kalou ni ushago. And watu wameishi kusikia that gava ndo inatumika kutuma magoons kule hivyo town. Unajua sasa kule hivyo walikuwa wanaona vitu zingine kwa news. But sasa waliziona wao wenyewe kwa macho. Sasa makosa yenye gava ilifanya ni kuwatumia polisi, yeah? Wenye wamevaa bado kama si sasa kusema ni goons, but walikuwa wamevaa kama goons because mbona usiende huko na uniform na si ati ni Al-Shabaab wako huko. So alafu makosa yenye mlifanya ni kutuma hao watu time yenye bado election inaendelea. Sasa hata kama kuna mtu alikuwa kwa hiyo queue ya hiyo line akiwa like mimi naenda kusupport Ruto, huyo alichange mind hiyo time. Saa tu yenye aliona tu kumerushwa tear gas, time yenye tu yeye mwenyewe alisikia kuna gunshot, kuna mtu kwa hiyo line aliona hapana, hata kama nilikuwa naenda kusupport Ruto, sitapea UDA, wacha nikufe na DCP. So venye nimekuwa nikisikia that church huwa atakiwa ni ukweli. So hiyo ni point ingine yenye ilifanya bado Ruto, UDA government wapoteze pale hivyo Ol Kalou. Point number 6 ni Maringo na kujiona that mnakumbuka ile time yenye mazishi ya huyu MP mwenye alikuwa na replaciwa ni kukufa alikufa, right? Mnaweza kumbuka venye hiyo scenario iliendelea. Riggy G alisimama mbele ya Ruto pale hivyo kuongea, alafu Riggy G tulimuona akikataza watu wake kuwaambia, sitaki kusikia mkiambia president nini one term, nataka mpatie heshima yake, amekuja hapa kwa uzuri na nataka hiyo maneno yenye mlikuwa mmejiwekea sijui one term sijui nini kwa hii uwanja sitaki. By the way aliwaambia hivyo na akawakanya.
Sisikie nini? Rais akifika hapa aongee, asikizwe, amalize, aondoke.
Mimi siombewi ruhusa mahali popote Kenya.
Hapo ndo Willy alikuwa anafaa aone that hawa watu wako after Riggy G because hakuna mwenye alishout akasema one term. Hata wengine wenye walikuja nyuma yake hakuna mwenye alisema one term. But mwenye Ruto alichukua hiyo mic, instead of appreciate Rigathi Gachagua ama maybe aambie wasee wa mlima what happened ama maybe akuwe mhumble, yeye aliendelea kuattack Riggy G. Mind you ako kwao, aliendelea kumwattack akasema, mimi hakuna mwenye anaweza niombea ruhusa. Mimi ni president, nafaa niende kwenye nafaa kuenda, hakuna mwenye anafaa kuniombea ruhusa. Ni sawa, ye ni prezo na huwezi katazwa anywhere by the ukienda. Hakuna mahali prezo haezi enda. Leave alone president, hata mimi saa hii nikataka kuenda, hakuna mahali naweza katazwa kuenda, maybe tu ni kuingia wapi? State House. Sasa hapa ndo alipoteza kabisa because angekuwa tu mhumbled like na thanks Riggy G because Riggy G alikuwa mbele ya watu wake, hiyo ilikuwa crowd yake yote, huko ni kwao nyumbani. But sasa reply yako kusema ati we hufai kuombewa ruhusa na mtu, na Riggy G alikuwa tu amewaomba tu wasiseme one term. You decided the otherwise. And those are the reasons why tunaona some MPs wa Mount Kenya wakiomba msamaha. Mtu kama Gathoni Wamuchomba. That MP ni MP wa Githunguri. Juzi alikuja akasema that Murkomen, umeshindwa na kazi, unafaa tu kuenda nyumbani because we mwenyewe umeshindwa na kazi. Sasa to this point mnaona sasa ameanza kublame gava. Gava yenye ye mwenyewe aliona pana atoke kwa side yenye watu wake wako aende wapi? Side ya gava. Mind you, mnajua that lady alikuwa na usemo, yani alikuwa na uzito sana Mount Kenya before a shift kwa hii side ingine, because hata time ya kuimpeach Riggy G yeye hakumuimpeach. So alikuwa na uzito sana, alikuwa amependwa, yeah? So time yenye tu alishift, unajua ukishift kutoka kwa watu wako uende sahi, kama wewe ni wa mlima uende side ya gava, we mwenyewe saa hii unaonekana we ni kagunia, we saa hii unaonekana we ni msaliti. So watu wa kwake wamemzoea, Mount Kenya wamemzoea akiwa hiyo side. But juzi alikuja akasema that CS ameshindwa na kazi yake. People wameanza kureact, wanamwambia hapana, wewe tunakuonea mbali sana, kaa tu side yenye uliona ni wapi ndiko kupoa.
Ũhoro ũyũ wa kuonaga Murkomen agĩka press conference o mũthenya akiugaga atĩ nĩ aramenya nũ wĩna nguni, aregaga kũmanyita nĩkĩ? Ũhoro ũyũ wa Professor Kindiki gũtinda akĩandĩka mĩtambo-inĩ akiugaga atĩ stop goonism, stop goonism, aregaga gũkorwo akĩhũthĩra wabici yake nĩkĩ gũtwĩra nũ wĩna nguni na anyitwo na tuone nguni ciake, mũndũ na nguni ciake ciĩ thĩinĩ?
Juzi tukaona pia huyu mzungu wa Ruiru alikuja akasema mbele ya crowd pale hivyo mahali alikuwa, alienda akasema tusameheeni, mtusamehe, tuendelee pamoja hii safari yenye tulianza, twende vizuri na nyinyi, na si yeye peke yake, kuna MP mwingine na mwingine mwenye walikuja nyuma yake na wakaomba msamaha. Nasema hivi because kuna watu wenye hawata understand because wanaongea kwa Kikuyu.
Mũtuohere na mũtwĩre nĩkĩ mũngĩenda twĩke wega.
Please, nĩ tũcokie mbara nginyo, twaranĩrie harĩa twaterire rũĩ mũkarũ twĩ ready kũhera.
And I can tell you, what we are saying here, it is not what the entire Kenya is saying. Let us avoid to be isolated as a community.
Kwa wenye hamuelewi, hawa wanaomba msamaha kwa watu wao. That's why wanaongea Kikuyu ndio watu wao wasikize. Before now and December, tutaona kuna shift kubwa sana yenye itafanyika, watu wakitoka UDA waende wapi? DCP, ama watoke UDA waende side ingine ya kina Sifuna, because Kwa ground hawasikizi vizuri.